Mimi nishawahi kugombea tena ubunge kule Kigamboni, nikawaambia wale watu, mimi mnichague ili nikapiganie barabara zenu, umeme shida, maji shida. Akaniambia sasa, mkuu, tunakuelewa kabisa, lakini ungefanya fanya mambo. Nikamwambia sikilizeni, kama hela ninayo nitaitunza kwa ajili ya familia. Yale mnayoyaona nayafanya, siyafanyi kwa sababu nina nguvu sana, nayafanya kwa sababu ya msaada wa Mungu. Nikiingia kwenye kiti kwa kutoa rushwa, nitakuwa nimejitenga na uwepo wa Mungu. Nikimwacha Mungu wangu, hakuna nitakachokifanya. Ni bora nibaki bila cheo kuliko kuingia kwenye madaraka kwa nguvu za giza au kwa kutumia pesa ya rushwa. Maana yake mahusiano yangu na Mungu atafanya nini? Na mahusiano yangu na Mungu yakifa, sina ninaloweza kulifanya. Ndio wale watu ambao unamchagua sasa kusema mbona alikuwa kama anaongea vizuri, alituahidi mambo hayawezi kwenda kwa sababu Mungu hayuko ndani
Yake.
Nikabaki zangu. Nikamwambia siwezi kuonga. Kwani nimekufa? Si nipo? Nimefutika. Niliyemwabudu na kumheshimisha naye kaamua kuniinua na kuniheshimisha. Kwa hiyo ni wakati muhimu sana ni waase hata wagombea wa vyama vyote, usikubali kutoa rushwa ili uchaguliwe, utajitenga na Mungu. Ukijitenga na Mungu utajikuta unaongea cha kwako na unaoongoza unaongea ya kwao, kwa sababu Mungu ndio hutuunganisha katika ulimwengu wa roho na kutufanya kuwa watu hawa, na baraka zake ni nyingi, anakuepusha na mambo mengi.